Tunaendelea na sehemu ya 4 ya msikilizaji, msimu wa pili, simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Kevin akiwa yuko pale uwanja wa ndege alikuwa amekutana na wale majasusi waliokuwa wametumwa na bwana Kasisi Chacha kuweza kumkamata kwa namna yoyote ile. Walikuwa wamewaambia kwamba hivi bado hamkomi tu kunitafuta ise, mpaka leo hamjakata tamaa tu. Wanaume wanne waligeuka baada ya kusikia sauti nzito ya kiume nyuma yao. Waligeuka haraka sana kumshuhudia mwanaume akiwa amevaa mavazi yake meusi, muundo wa mavazi ya kininja na kofia yake nzito nyeusi akiwa amesimama. Ah, kumbe ni wewe, mbona badilika badilika sana? Sijajua kwa nini hautuogopi wakati siku ile ulibahatika kuishia kwenye mikono yetu na ukatoka salama. Mmoja kati ya wale wa majasusi alitamka baada ya Kevin kusogea na akaweza kumtambua kwamba ndio yule mtu ambaye alikuwa anamtafuta, kwani mavazi yake yalikuwa ni yale yale wakati akiwa anashuka kwenye gari yake. Unapaswa kumshukuru sana Mungu, alikuwa ulipata bahati ya kuweza kuigusisha hata hiyo sindano kwenye mwili wangu, kwa sababu siku ile nilikuwa nimeumia sana, hivyo sikuwa na uwezo wa kuweza kupambana. Ila bahati mbaya sana kwenu, mmerudi wakati mbaya ambao nilikuwa nawatafuta sana. Mnipe sababu kwa nini mtu huyo ananihitaji sana kuweza kuniua kiasi hicho. Aliwajibu mikono yake ikiwa imewekwa nyuma. Hapa umekuja kufanya nini? Kiongozi wa watu hao aliuliza kwa mamlaka, akidharau kile ambacho Kevin alikuwa amekiongea. Kuwa na heshima na huo mdomo wako. Sio kila unayemuona mbele yako unaweza kumwamlisha na kumpigia makelele kwa sauti yako mbaya hiyo. Mwanaume huyo alichukia kuambiwa kwamba alikuwa na sauti mbaya na mtoto mdogo kwake namna hii. Alijikunja vyema kabisa na kuja kwa spidi kumsogelea mwanaume huyo, lakini alirudishwa kwa ngumi kali mbili mfululizo zilizokuwa zimemrudisha nyuma kwa hatua kadhaa. Alijishika kifua chake kusikilizia maumivu. Kwa mara ya kwanza leo naenda kuwaua vibaya sana watu wa serikali kwa sababu nimewavumilia, nimechoka. Kama kuna ambaye kati yenu atabahatika kuweza kutoka akiwa hai hapa, basi akamtaarifu huyo kiongozi wenu anayewatuma kwamba hana haja ya kuweza kunifuata laundi, nitamjia mimi mwenyewe huko kwaliko, ajue jinsi wazee wanapaswa kuishi na vijana. Alitamka kwa sauti kali yenye mungurumo mkali sana Kevin. Wakati huo anaukaza mwili wake kwa mikono yake iliyokuwa imekomaa kama chuma. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Mtunzi ni Fabian Babuya, director anayekusimulia simulizi ni Ulimwengu wa Watu Wabaya. Simulizi Mix ndo walioandaa simulizi kwa njia ya sauti na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Subscribe kuendelea kupata simulizi nyingi sana zinazokujia hapa, nzuri sana. Ndani ya SMix app ni Android application hiyo inapatikana pale Play Store na unapata simulizi kwa haraka zaidi. Simulizi nyingi mpya ziko huko VIP, unapata bila kusubiri. Au sio? Basi tuende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli. Unaambiwa alivuta pumzi ndefu na kutoka mahali hapo kama umeme. Jasusi mmoja alipitiwa na teke kali sana la mbavu. Alitaka kudondoka lakini alidakwa na kusimamishwa vizuri, kisha ulisikika mlio wa mfupa ukivunjwa vibaya mno. Maeneo ya paja yalikuwa yamevunjwa na ngumi kali ambayo ilikuwa imekomaa mithili ya chuma kizito. Alitoa kelele mzito, lilitolewa panga kutoka mgongoni na kukunjuliwa kwenye shingo yake, iliyosababisha damu nyingi sana kuruka kwenye eneo hilo. Lililokuwa limefuata lilikuwa ni teke kali la kichwa na kumfanya komando huyo kufa kikatili, kichwa chake kikiwa kimebonyea na shingo ilikuwa inaning'inia kudondoka kwa aina ya upanga mkali ambao ulikuwa umepitishwa mahali hapo. Wenzake watatu walikuwa ni watu hatari mno, lakini waliogopa kiasi. Mtu aliyekuwa mbele yao hakuwa na huruma hata ya kutania. Ni unyama ambao ulikuwa umemjaa akilini mwake kwa muda huo. Iliwabidi wote watatu wamchangie kwa mapigo ya haraka haraka. Walifanikiwa kuweza kuziingiza ngumi sita zilizomtonesha kidonda Kelvin kidonda chake maeneo ya kifuani. Alipiga kelele kali sana za maumivu na watu hao walizidisha kasi ya mapigano wakijua kwamba alikuwa amemweza kiumbe huyu, lakini ni ghafla sana mmoja wao alidakwa kichwa na kupigwa ngumi nne mfululizo, kisha alizamishwa upanga kwenye kifua chake uliotokezea upande wa pili. Wale wawili walisogea nyuma kwanza kuvuta pumzi kwa huo ukatili ambao ulikuwa umefanyika kwa mwenzao wa pili kufa. Waliangaliana kila mtu akiwa anamwambia mwenzake kwa ishara kwamba aende yeye mahali hapo. Mmoja alimsukuma mwenzake atangulie mbele ili yeye aje kwa mapigo ya kujificha nyuma ya mwenzake, lakini mwenzake huyo alisimama ghafla akashika tumbo lake, kitu kilichomshtua huyo ambaye alikuwa yuko nyuma, kwani hakuona mbele ya mwenzake kumetokea nini mpaka akajishika sana tumbo namna hiyo. Alishtuka baada ya kuona mkono wa Kevin hauna upanga. Wakati anajiuliza maswali hayo, alipewa teke la tumbo kali Lilimpeleka mbali sana na kujibamiza chini. Wakati anamsukuma mwenzake, Kevin alirusha panga lake kwa nguvu kubwa sana lililokuwa limezama kwenye tumbo la yule komando ambaye alikuwa amesukumiwa mbele na mwenzake, na alijirusha haraka sana na kumtandika teke la nguvu jasusi ambaye alikuwa amehamaki nyuma ya mwenzake. Mwanaume alikuwa analichomoa panga hilo kwenye tumbo la huyo jasusi bila hata huruma, huku akiwa anazamisha star kwenye shingo ya mwanadamu huyo kikatili mno. Unauliza nimekuja kufanya nini hapa eh? Lilikuwa ni swali la Kevin akiwa anamsogelea kiongozi wa hicho kikosi ambapo wenzake wote walikuwa wameshakufa. Huku akiangalia saa yake alitazama angani, na wakati huo kuna ndege kubwa ilikuwa inatoka uwanjani hapo ikiwa inaruka kuitafuta anga ili kuweza kuiaga ardhi ya nchi ya Tanzania. Hata hivi mwanaume huyu kutoka idara ya usalama wa taifa hakujibu kitu zaidi ya kumeza mate akiwa anajua kwamba anaenda kuuliwa kikatili mno. Ile ndege ile imebeba moja ya familia ambayo nilikuwa nimeipata ukubwani isiyokuwa na hatia yoyote ile. Wameharibiwa maisha yao kwa tamaa tu za mtu mmoja tu mwenye njaa na madaraka. Ile ni familia ya Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu, Waziri Mkuu wenu ambaye mnapoteza fedha nyingi sana za nchi kuweza kumlinda na kuhakikisha usalama wake, ndiye aliyefanya familia hii iishi kwa wasiwasi sana baada ya kumuondoa duniani muhimili mkuu wa familia ile. Kwa aina ya ujinga alionao kiongozi wenu, anaacha kufuatilia mambo ya msingi kama hayo, anaangaika kuweza kutafutana na watu kama mimi, na nishamuonya kwamba atamwaga damu nyingi mno kwa ukaidi wake tu, wakijinga kujifanya kwamba anajua sana. Leo nimeua binadamu watatu wasiokuwa na hatia yoyote ile, ambao ilikuwa hazina kubwa mno kwa taifa kwa sababu ya ukaidi wao na kuruhusu kauli za huyo kiongozi wenu kuwapofua macho na kushindwa kabisa kuona kipi ni sahihi na kipi sio sahihi kuweza kukifanya. Kuna wananchi wanyonge sana kila siku wanapoteza haki zao. Rushwa zimejaa mahakamani. Magerezani hakuna kabisa haki za binadamu zinazokuwa zinazingatiwa, huku wanaume wengine wakigeuzwa ni wanawake. Vituo vya polisi imekuwa ni sehemu ya biashara za hovyo kabisa, badala muweze kushughulikia hayo matatizo ninyi ambao ndo nchi inawategemea kuhakikisha raia wanakuwa kwa salama, ndio mnaokuwa mnaongoza kuweza kuwafanya raia waishi maisha ya wasiwasi sana kwa kuogopa hata nchi yao wenyewe. Unakuwa ni mwanadamu wa pili na kusamehe kwenye kifo baada ya kumsamehe kijana mmoja aliyekuwa akimlinda mmoja kati ya watu ambao walikuja kuwa familia yangu dakika za mwishoni kabisa za maisha yake, na ameniachia familia kwa kuniachia binti yake, ndipo Mwalemi au Mgaya. Sasa sitaki nije nikukute tena ukifanya upumbavu. Kama tutapata bahati ya kuonana tena kwenye haya maisha, hakikisha unakuwa ni mtu mwema na unaishi maisha kwa usahihi kwa kuwasaidia wananchi wasiokuwa na msaada wote ule na wanauo uhitaji, na sio kuwapigania watu ambao wapo maofisini wanatoa tu amri tu wakiwa na kuna vitambi bila hata kujua aina ya maisha magumu ambayo viumbe wa Mungu wanyonge wanakuwa wanayapitia huko nje. Mwanaume baada ya kumaliza alikuwa anaondoka taratibu mahali hapo akiwa ameushika upanga wake mkononi ambao ulikuwa umeloa damu nyingi sana. Yesu huyu hakuamini kama kweli alikuwa ameachwa akiwa hai. Aliapa hataweza kurudi tena kwenye maisha yake kwenye idara hiyo ya usalama wa taifa. Aliona ni muda mwafaka wa kwenda kutafuta moja kati ya vijiji vyenye ardhi yenye rutuba, akaanze biashara ya kilimo huko akiendelea kumwabudu Muumba wake kwa kumpa nafasi nyingine ya kuishi ili atubu dhambi zake. Maneno ya Kevin yalimuingia sana mtu huyu. Akagundua wapo kwa ajili ya kusimamia usalama wa taifa, lakini hawakuwa wakifanya hivyo, walikuwa wakitumikishwa tu na viongozi wao kwa maslahi yao wenyewe. Alikumbuka neno familia wakati Kevin akiwa anazungumzia familia ya jaji. Mwanaume huyu aliwaza mbali sana kwamba kazi wanayoifanya huwaga inawaweka mbali sana na maisha ya binadamu wa kawaida, kwani hata neno familia kwao huwaga halipo kabisa, wanawaza tu kuua tu muda wote. Kiufupi ni kama tu wanyama maisha yao. Aliona ni bora kabisa ukawe mwanzo wake wa kwenda kuyaanza maisha ya familia. Alimshukuru Mungu mno kwa kumpa nafasi nyingine ya kuendelea kuishi kwenye dunia hii pamoja na kupata somo kubwa sana. Ni kawaida sana kwa mwanadamu yeyote ule, linapokuja swala la kukumbwa na matatizo mazito na makubwa sana kwenye maisha yake, ndipo waga anatambua umuhimu wa Mungu. Wanadamu wengi wakiwa na maisha ya furaha sana humsahau kabisa Muumba wao na kujiona kwamba wao wanajitosheleza kwa kila kitu, lakini matatizo yamewekwa ili uweze kutambua kwamba huu ulimwengu una muumbaji na mmiliki wake ambaye anapaswa kuomba kwa unyenyekevu mkubwa na kusujudiwa kwa heshima, kwani siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache sana na zinahesabika. Kila unavyokuwa unazidi kukua ndivyo unavyokuwa unazidi kuzikaribia siku za kufa kwako. Jasusi huyu alivua na kulitupa koti lake lililokuwa limeandikwa vyeo kadhaa hivi kama kuiacha rasmi kazi hiyo, akabaki na kaushi tu ya ndani na suruali yake safi. Alitoka kwa nguvu ndani humo akiwa amefanya maamuzi ya kwenda kijijini kukianza kilimo. Hakutamani mkono wake umwage damu za watu tena wasiokuwa na hatia yoyote ile.
Ndani ya ngome ndogo ya The Red Squad, nje kabisa kwenye kamera waliweza kumuona mwanaume mmoja hivi mwenye nguo nyeusi mkononi mwake akiwa ameshika upanga wenye damu. Walipandisha haraka sana wakiwa na silaha nzito, kwani alivaa kofia, hawakuweza kabisa kumtambua kabisa kwamba alikuwa ni nani mwanaume huyo. Walikuwa hapo wote watano kama siku zote, Deogratias akiwa amepona kabisa tangu akutane na kipigo kutoka kwa Barwani Mahafizu kule uwanja wa ndege. Walimnyosha silaha tu huyo mtu. Wewe ni nani? Luciana Mwaifupa, kiongozi wa The Red Squad, aliuliza kwa ukali kidogo, kilichomfanya mwanaume huyo kutabasamu huku akiwa anasogea alipokuwa, akiwa haogopi chochote kile kuhusu silaha hizo alizokuwa zimeelekezwa kwake. Shusheni silaha zenu chini, Luciana aliwaambia wanaume hao aliokuwa nao kikosi kimoja baada ya kugundua kwamba aliyekuwa malapa alikuwa ni Kevin. Nasema shusheni silaha zenu chini, aliongea kwa ukali baada ya kuona hawajafanya kama alivyokuwa amewaamrisha, lakini hata hivyo hakushusha silaha hizo. Luciana aliwaangalia kwa macho makali akitoa bastola yake kiunoni, ikawabidi wote washushe silaha hizo haraka sana, kwani huyo kiongozi wao wanamjua vyema kabisa pale anapokuwa amebadilika kutoka kwenye hiyo hali, ila hawakuwa na imani sana na Kevin baada ya kuona upanga wake ulikuwa na damu mbichi mbichi bado. Sina tatizo na nyie, ila nimekuja kuwaonya tu mkae nje ya hili, la sivyo mtashuhudia damu zenu zikiwa zinamwagika, kwa sababu nitachukulia kama siwafahamu kabisa. Waga natoa nafasi mbili tu kwa mtu ambaye hana hatia kwangu wala hahusiki kwa lolote lile kwenye mambo yangu. Kevin aliwaangalia vyema sana makomando akiwa anawakagua mmoja mmoja kwa macho yake. Umetoka kumuua nani mpaka uje kututisha namna hiyo watu kama sisi bila uoga wote ule? Luciana aliuliza kwa kujiamini sana mbele ya wenzake, lakini kiuhalisia alikuwa anamuogopa sana mwanaume huyo. Baada ya siku moja kupigana naye alitamani hata asingezaliwa kwenye hii dunia kabisa. Hiyo ndio sababu ya msingi mpaka niko hapa. Nimetoka kuua moja kati ya makomando ambao nchi iliwekeza pesa nyingi sana kuwatengeneza ili wailinde nchi, lakini kulingana na jeuri yao sikuwa na namna. Nimejisikia vibaya sana kufanya hicho kitu, kwa hiyo sitaki kabisa tena hilo jambo liweze kujirudia tena kwenu, japokuwa itategemea na nyie wenyewe. Mkinilazimisha sitakuwa na namna, ila kaeni mbali kabisa na hili jambo. Kasimamieni haki za wananchi wanyonge huko mtaani. Alimjibu vyema sana Kevin. Tuliambiwa kwamba upo kwenye mikono ya sheria, imekuwaje upo huru na umesema kwamba umetoka kuwa makomando au umetoroka gerezani? Deogratias aliuliza akiwa bado haamini kumwona mtu huyo akiwa yuko mtaani, wakati anakumbuka vyema kabisa mkurugenzi wa usalama wa taifa alimwambia kwamba mtu huyo atakuwepo kwenye mikono yake. Siona mwanadamu mwenye uwezo wa kuweza kufanya hilo jambo kiurahisi sana namna hiyo. Pengine labda niamue tu mwenyewe. Nalindwa kuliko hata rais wa nchi anavyokuwa nalindwa. Nikiamua hakuna mwanadamu ambaye anaweza hata kuigusa kola ya shati yangu. Kevin alijibu kwa kutabasamu huku akiwa anauangalia mwili wake kwa tabasamu, kwani alijua kabisa kwamba kwenye huo mwili wake kuna chips ambazo zilikuwa zinawaonyesha watu wake sehemu yoyote ile aliyokuwepo, kitu ambacho kikiongozwa na Akio mwenyewe, jasusi mkatili mno huyu, akibadilika sura yake. Unaenda kivipi na haujawahi kabisa kuwa na mlinzi hata mmoja? Kevin aliangalia upande wa kulia kwake ambako ndiko alikuwa mwanaume aliyekuwa ameuliza swali hilo. Ni Sebastian mgeni, aliuliza, mkali wa mipango huyu, na wote walikuwa wametoa macho wakionekanika walikuwa na swali la aina moja kwa mtu huyo. Haikuwezekana wala hawakuamini kwamba eti mtu huyo analindwa kuliko hata mkubwa wa nchi, ikiwa hajawahi kabisa kumwona na mlinzi yoyote yule. Hautamaliza hata dakika tatu ukiwa hai kama ukijua namna jinsi ninavyolindwa, ni bora tu hata usijue. Itakusaidia kuendelea kuwa hai. Mwanaume alimjibu Sebastian akirudisha macho kwa Luciana na kuacha midomo wazi. Hawakuelewa kivipi ukijua aina ya ulinzi wake unaweza kufa muda wote ule. Mwambie kiongozi wako asinitafute tena sasa hivi, mimi ndiye ambaye nitakayemtafuta. Na kama nikimpata anaweza akawa na mwisho mbaya sana mzee huyo. Anaonekana kuwa na ajenda zake za siri, kwa hiyo mfikishie ujumbe huu popote pale muda wote ule namjia. Mwanaume aliongea akiwa ameikunja vyema sura yake na tabasamu lilikuwa limetoweka kabisa kwenye sura yake nzuri hiyo, akiwa tayari amegeuka na kuanza kuondoka taratibu kabisa maeneo hayo. Alihisi kabisa kwamba kuna kitu kilikuwa kinakuja kwa kasi sana, hivyo alirusha mkono kwa nguvu na kugeuka haraka. Ni kweli kabisa kulikuwa kuna kisu kidogo chenye makali sana kilichombalaza kidogo kwenye mkono wake. Alikidaka na kuinua macho yake kujua ni nani alikirusha wakati alitoka kuwapa onyo muda mfupi tu uliopita. Alikuwa ni Felix mgeni. Mwanaume huyu alikuwa na kisasi moyoni kwa Kevin kwa sababu alizoziona yeye kwamba ni kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni kuzimishwa siku ile mara ya kwanza kabisa Kevin anafika hapa kwenye ngome yao, alivyokuwa amewachoma sindano kali wanaume wawili hawa.
Mahali hapo baada tu ya kuona kwamba wamepishana maelezo na watampotezea muda, lakini pia kisasi kwa ndugu yake Sebastian ambaye alikuwa amepigwa vibaya sana na Kevin maeneo ya Kibaha kule wakati anatoka Mbinga kumfuata Samson. Wenzake wakataka kumzuia lakini walikuwa wameshachelewa kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana. Wakati huo Kevin anaidaka kisu hicho, mwanaume huyo alikuja kwa pigo kali ambalo lilimpata Kevin tumboni, akarudi nyuma hatua mbili. Rusiana alitamani kuzuia hicho kitu ila hakuwa na uwezo nacho, hivyo alifumba macho yake tu kwani alijua kinaenda kutokea kitu kibaya sana. Kevin alichukia mno kitendo hicho, alimfuata Felix kwa nguvu. Wakati Felix akiwa anarusha teke lake alipigwa na ngumi nzito kwenye mguu kisha ukadakwa. Alizamishwa hicho kisu chake ambacho alikuwa amekirusha mwenyewe. Alichanwa paja lake kuanzia karibu kabisa na kiuno mpaka kwenye goti. Sehemu ya katikati iliachia kiasi kwamba unaweza ukaweka simu ndogo hivi kwenye sehemu hiyo iliyokuwa imechanwa ikatosha kabisa. Uliachiwa mguu kwa nguvu. Wakati huo Felix alikuwa akilia kwa machozi ya uchungu mkali sana. Maumivu ambayo alikuwa akiyapata hapo yalimfanya jione yeye ndiye binadamu aliyewahi kuteseka zaidi hapa duniani. Ila kabla mguu haujatua chini, alipigwa ngumi nzito sana kwenye goti na kufanya upinde. Aligalagala kama mtoto mdogo akitoa kilio cha uchungu mkubwa sana kupita kiasi. Ilitakiwa ni kuue ila na kuacha hai kwa leo tu kwa sababu ya heshima tu ya wenzako, ila hufai kabisa kuishi kwenye dunia yangu wewe. Alitamka kwa hasira mwanaume akimwangalia Sebastian ambaye chozi lilikuwa likimtoka pembeni baada ya kushuhudia ndugu yake wa damu akitia huruma hapo chini kwa sababu tu ya ukaidi wake. The Red Squad wote walikuwa wamefumba macho wakisisimka kwa hilo tukio ambalo walihisi pengine wanaangalia ni tamthilia tu ya kutisha. Mfundishe ndugu wako namna ya kuweza kuzitumia akili zake, vinginevyo atakuwa na maisha mafupi sana. Kevin alimpa maneno Sebastian ambaye alikuwa amesimama kando, kisha mwanaume akakitupa kisu hicho kidogo. Alimrushia kichupa kidogo Sebastian. Vijiko vitatu vya hiyo dawa ndivyo unavyotakiwa kuweza kumweka kwenye hicho kidonda bila kutumia ganzi yoyote ile. Msimshone kabisa wala kwa kitu kingine chochote kile. Huo mguu utapoza maisha yake yote. Hiyo dawa itafanya hiyo sehemu ijiunge baada ya mwezi mmoja kupita. Alipomaliza kumpa maelekezo Sebastian, aliushika mguu wa Felix na kuunyosha kwa nguvu sehemu ya goti aliyokuwa ameipindisha mwenyewe kwa ngumi kali sana, kisha akaondoka kwa kasi na panga lake hilo mkononi, maana aliona kukaa hapo anaweza kuua na wengine ambao hawana hatia yote ile. Rusiana alisogea pale alipokuwa amelala Felix, alimbeba na kumpeleka ndani huku akiwa anamsikitikia sana. Tukirudi kwenye kumbukumbu ya mtaalamu Rashid, unaambiwa kabla ya kupewa taarifa ya kifo cha mke wake, mkurugenzi wa usalama wa taifa Kasisi Chacha aliweza kwenda yeye mwenyewe ndani ya jiji la Mbeya katika chuo cha Musti ambako ndiko alikokuwa akisoma Eunice, mke halali kabisa wa Rashid Bakari. Hujambo binti. Ni sauti nzito yenye mamlaka iliyokuwa imemshtua sana Eunice akiwa anajisomea kwenye sehemu iliyokuwa imetulia kabisa nyuma ya jengo moja. Sijambo, shikamoo. Alisalimia kwa uoga baada ya kuona mtu ambaye alikuwa na umri wa babake kabisa, hivyo kama mwanamke mwenye maadili ilikuwa ni lazima tu ampe heshima yake mzee huyo. Sina muda wa kupoteza sana, kachukua vitu vyako tuondoke haraka sana mara hapa. Aliongea huku akiwa anaangalia saa yake mkononi na alionekanika kuwa ni mtu mwenye haraka sana na kumfanya Eunice amshangae mno mtu huyo. Yaani naondoka vipi na mtu ambaye hata sikujui na sijawahi kabisa kukuona kwenye maisha yangu yote? Eunice akauliza akihisi huenda mzee huyo atakuwa na matatizo ya akili. Wewe si ndiye mke wa Rashid? Kasisi Chacha akauliza akiwa amemkazia macho mwanamke. Ndio. Kuna nini kwani? Alipata wasiwasi mno mwanamke huyu na kuuliza kwa presha kubwa akijua huenda hakuna usalama wa kutosha na alichokuwa anakiwaza kilikuwa ni cha kweli kabisa. Mume wako amepata na tatizo kubwa sana mno, hivyo unapaswa kuwa Dar es Salaam masaa mawili yajayo. Tutaondoka na ndege ya jeshi sasa hivi, mimi ni kiongozi wake. Alimalizia maelezo yake mafupi yaliyokuwa ameanza kumtoa Eunice machozi asijue ni kipi ambacho kimemkuta mume wake. Mzee huyo hata hakumjali huyo mwanamke. Alimwonyesha kitabu chake kilichokuwa kinaonyesha uzito na ukubwa wa cheo alichokuwa nacho mtu huyo ndani ya nchi hii. Hivyo Eunice alimwamini kwa 100%. Basi hakukuwa na kingine zaidi tu ya kuwahi Dar es Salaam. Walifika ndani ya hospitali ya taifa Muhimbili mida ya jioni. Eunice akiwa haelewi ni tatizo gani ambalo lilikuwa limemkumba mpenzi wake. Alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kila wakati. Alikuwa ameshikilia eneo la moyo wake tu. Madaktari walikuja na kuwaongoza watu wao mpaka mochwali. Eunice hakuweza kabisa kujizuia, alianza kutoa machozi kabla hata hajafika huko ndani.
Lilivuta jokofu moja huko ndani baada tu ya watu hao kuweza kuingia mahali hapo. Hakuna alichoweza kukiamini mwanamke huyu baada ya kuona mwili ambao ulikuwa uko ndani ya jokofu hilo. No, hapana, hapana, mume wangu hawezi kabisa kuniacha mwenyewe mapema hivi. Alipiga kelele ndani ya chumba hicho cha kuhifadhia maiti akilia machozi ambayo hakuona namna yoyote ya kuweza kuyafuta kwenye maisha yake. Ilikuwa ni kovu kubwa ambalo hakuwa na uhakika kama linaweza kupona kwenye maisha yake. Mwili uliokuwa humo ndani ulikuwa ni wa mumewe kipenzi aliyempenda kuliko kitu chochote kile, Kijana Rashid Bakari. Mwili huo ulikuwa na matobo mawili kwenye kichwa, ikionyesha kwamba mtu huyo alikuwa amepigwa risasi maeneo hayo. Pole sana, mume amekufa akilipambania taifa lake na kuyalinda maisha ya mamilioni ya wananchi. Inaonekana kwamba kuna watu walikuwa wanakuhitaji wewe kulingana na yeye kuweza kuwakamata wakifanya biashara haramu. Hivyo walikuwa wanataka kwa kutumia wewe ili kuweza kumzofisha na ikiwezekanika basi wakuue kabisa. Hakutaka hilo liweze kutokea kwa namna alivyokuwa nakupenda sana. Aliamua kujitoa mwanga afe yeye ili wewe uweze kuishi kwa amani. Kasisi Chacha alitamka maneno hayo kwa sauti kavu kabisa na uso mkavu uliokuwa umekomaa hauna hata masiara hata kidogo. Eunice alilia na kukumbatia mwili huo baada ya kujua mwanaume huyo aliamua kujitoa sadaka ili aweze kuishi. Alilia mno bibi huyo akiwa hajui nani ambaye atakuwa ni mgeni wake kwenye haya maisha yake. Kwa usalama wako na kulinda familia yako, hawa watu waliofanya hivi hawatakiwi kabisa kujua mahali ulipo. Hivyo kesho unatakiwa kuondoka nchini Tanzania na kwenda India utakako kumalizia masomo yako, na gharama zote serikali italipia. Baada ya miaka 4 utakuwa ushamaliza masomo yako na mambo yatakuwa yameshaisha, hivyo utarudi tena kwa mara nyingine nchini. Na ukiwa kule tutakutafutia mtaalamu wa saikolojia, utakuwa uko sawa kabisa baada ya mwezi mmoja wa haya yaliyotokea. Aliongeza tena mzee huyu akiwa amemkazia macho Eunice ambaye kwa wakati huo walikuwa wanamtoa ndani ya mochwari baada ya kuthibitisha alikuwa amekufa. Alikuwa kweli ni mume wake. Siwezi kwenda mahali bila kumzika mume wangu. Hata nikimzika sitaenda popote pale. Nilimwahidi kwamba nitakuwa naye karibu maisha yangu yote, hivyo kwa karibu na kaburi lake itakuwa ni zawadi yangu kubwa sana kama kumbukumbu yangu kwa mume wangu. Aliongea kwa uchungu mkubwa sana. Kumzika mmeo hilo halitowezekana tena kwa sababu yule ni mali ya jeshi na sio familia tena, hivyo jeshi ndilo ambalo litakalohusika kwenye hii kila kitu juu ya swala hili. Na kusema kwamba utakuwa naye karibu kwa hisia hapa nchini, unatakiwa uwaze kwa mapana na marefu kuhusu familia yako. Kama upo tayari kabisa kuwauza wazazi wako huko Tanga kwa mikono yako mwenyewe, haina shida, utanipa tu jibu haraka sana. Jibu la Kasisi likamkatisha sana tamaa ya mawazo yake. Eunice alizani huenda angebakia Tanzania kumuenzi mpenzi wake. Kauli ya kwanza ya Kasisi Chacha alivyomwambia kwamba kuna watu wamemfanya mwanaume ajiue kwa ajili tu yake yeye, alifikiria kwamba ni kweli wanaweza kuleta matatizo mazito mpaka kwenye familia yake, hivyo hakuwa na namna ya kufanya. Sawa, nitaenda India, alijibu kwa unyonge mkubwa akiwa amejinamia tu. Wakati huo Kasisi Chacha alikuwa ameshaanza kuondoka mahali hapo. Alitabasamu baada ya kusikia kauli hiyo. Jiandae, unaondoka leo usiku na kuanzia leo majina yako yatabadilika kabisa. Ukiwa India utakuwa unaitwa Esther Ali, na utakaporudi Tanzania utakuja kutumia jina la Mary. Na kutakia tu heri kwenye masomo yako huko uendako, utapewa kila unachokihitaji na kuna watu watakuwa kukupatia msaada muda wote uliokihitaji. Alitamka mzee huyu akiwa anamkabidhi kijana wake mmoja hati ya kusafiria kwenda India ambazo ilikuwa zinamwezesha Eunice na kijana huyo ambaye alikuwa anamsindikiza kwenda huko kufika mahali husika. Huyo kijana hakuwa mtu wa kawaida tu, bali alikuwa ni miongoni mwa majasusi wa usalama wa taifa wa nchi ya Tanzania, na huo ndo ukawa mwanzo wa maisha mapya kabisa ya Eunice aliyekuja kujulikana kama Mary kwa baadaye. Kabla hajaenda jijini Mbeya kumtafuta Eunice, Kasisi Chacha alikuwa amekaa ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili pamoja na daktari mkuu ambaye alikuwa rafiki yake wa muda kidogo na walijuana wakiwa wako shuleni wakisoma pamoja. Rafiki yangu, kuna kazi ndogo nahitaji uweze kunisaidia. Nasema ndogo kulingana na nafasi ulionayo ni kubwa sana. Najua kwamba hili halitakuwa tatizo kabisa kulishughulikia. Alikuwa akitamka maneno hayo mzee huyo kwa sauti nzito akiwa anakunywa chai taratibu ndani ya ofisi ya rafiki yake huyo. Kazi gani hiyo ndugu yangu? Mbona kama unanitisha tena ise? Najua lote hili. Daktari yule alijibu akiwa anajiweka sawa ili kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimemfanya mtu huyo kuhitaji msaada kutoka kwake. Alijikoza kidogo Kasisi Chacha. Kuna watu wawili wa kike na wa kiume, nahitaji nipate kopi za sura zao na ziweze kuwekwa kwenye maiti ambazo tutaona kwamba zinaendana nao. Alitamka maneno hayo yaliyokuwa yamemtoa daktari wa macho.
Na miaka 10 kwenye hichi kiti sijawahi kabisa kufikiria kufanya kitu cha hatari namna hiyo, ambacho kama ikijulikana hii kazi yenyewe nitaikosa na nitaishia jela. Nadhani unaielewa sheria yenu vizuri sana ambayo nyie wenyewe ndio mnaoisimamia, kwa hiyo ni kitu kisichowezekana kabisa. Daktari huyu japo Kasisi Chacha alikuwa ni rafiki yake, aligoma kabisa kufanya hicho kitu baada ya kuona kinaweza kumletea madhara endapo kama atakifanya na ikajulikana. Kasisi Chacha hakuongea chochote kile zaidi ya kulivuta begi lake na kuliweka mezani kisha kalifungua. Humo ndani kuna milioni 100, utakapokuwa tayari kuweza kuifanya hiyo kazi nipigie simu tu baada ya nusu saa. Alitamka na kunyanyuka ili aondoke na begi lake hilo, lakini alishikwa mkono na rafiki yake huyo akatabasamu baada ya kujua kwamba ni wanadamu wachache mno wenye uwezo wa kuweza kukwepa mstari wa uvunjaji wa misingi ya kazi zao pale linapokuwa limekuja swala la pesa. Daktari huyu alilegeza tai yake na kubugia funda la maji ya baridi, akalivutia begi hilo upande wake. Nitafanya kazi mimi mwenyewe kwa mkono wangu, alitamka sentensi fupi. Kasisi akatoa picha mbili za Rashid na Eunice kisha akatoka ndani humo akicheka sana. Hivyo ndivyo alivyokuwa ameweza kuitenganisha furaha kubwa ya wapendanao wawili hawa. Wakati anaenda jijini Mbeya kunyuma zilizo sura bandia za na daktari huyu zote mbili, kisha akaenda kuzivesha maiti zilizokuwa ndani humo. Kwa hiyo moja kwa moja walivyomleta Eunice, baada ya kuiona maiti iliyokuwa imeveshwa sura ya bandia ya mumewe, hakuweza kabisa kugundua chochote kile na alijua kwamba ni yeye kabisa kwa usahihi wa kazi bora kabisa ya daktari. Hivyo jioni alisafiri kwenda India akiwa anajua mumewe alishakufa tayari, lakini mwanaume alikuwa wa afya kabisa ya kutosha, wala hata kuwa na tatizo lolote lile. Baada ya Eunice kupelekwa India kuendelea masomo yake ya teknolojia na mawasiliano IT, usiku wake ndio muda ambao Kasisi Chacha alimfuata Rashid Bakari kumpa taarifa za kifo cha mkewe kipenzi huko jijini Mbeya. Aliambiwa atasafirishwa na ndege ya jeshi, lakini kiuhalisia muda huo wa saa 11 asubuhi Eunice alikuwa ndani ya ndege akitafuta ardhi ya India. Hivyo naye Rashidi baada ya kuona mwili uliokuwa umevishwa sura ya bandia ya Eunice aliweza kuamini moja kwa moja kwamba mkewe alikuwa amekufa. Game in the game and the gamer is Kasisi Chacha, kimaanisha kwamba mchezo ndani ya mchezo na mchezaji akiwa ni bwana Kasisi Chacha. Mwanzo mpya wa Rashidi ulianzia hapa, na moyoni mwake akiwa anajua mkewe sio mmoja kati ya viumbe waliokuwa hai tena mpaka wakati huo. Kuanzia leo jina lako ni Barwani Mahafidhu. Ilikuwa ni kauli ya mzee Kasisi Chacha akiwa anamkabidhi Rashid kitambulisho kipya. Aliamua kuwatenganisha kabisa kwenye maisha yao watu hawa wawili, akidai kwamba anahitaji Rashid afanye kazi kwa weledi bila kuzoofishwa na mapenzi. Alijua mapenzi ni udhaifu mkubwa sana kwa mwanadamu yoyote yule aliyezaliwa na mwanamke, hivyo aliamua kumaliza hilo mapema sana. Alitoka kwenye kumbukumbu ndefu sana mkurugenzi huyu wa usalama wa taifa akiwa anamwangalia Victor baada ya kufanyiwa operation kwenye kitanda alichokuwa amelazwa ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hali hiyo ilimkuta baada ya kukutana na mkono wa Barwani Mahafidhu, waweza kumuita Rashid kiumbe aliyekuwa amemtengeneza kwa mkono wake mwenyewe. Alisikitika sana, kisha akainuka mahali hapo na kuondoka. Pembezoni kabisa mwa fukwe moja inayopatikana ndani ya Kawe ilionekanika gari moja hivi ambayo kioo chake kilikuwa kimepandishwa mpaka juu kabisa na ndani yake haikujulikana kulikuwa na mtu gani na kwa nini yupo maeneo hayo kwa muda huo wa usiku wa manane. Ilipita nusu saa nzima kukiwa kupo kimya na mtu huyo hakuonesha hata mpango wa kuweza kuondoka mahali hapo. Kwa mbali kidogo ulionekanika msafara mdogo wenye gari tatu tu pekee na ulionekanika unaelekea mahala ilipokuwa gari hilo. Msafara huo ulisimama, wakashuka wanaume wenye mbavu sita wakiwa wamevaa kombati za jeshi, kisha mmoja akafungua mlango akashuka mtu mmoja mwenye suti ya gharama sana akiwa anaelekea sehemu lilipokuwa lipo gari hilo lililokuwa limekaa hapo kwa zaidi ya nusu saa. Aliyekuwa amefika na msafara mahali hapo alikuwa ni waziri mkuu wa nchi ya Tanzania. Aliweka suti yake vizuri kabisa kisha alikaa kwenye kiti alichokuwa amekikuta mahali hapo. Kilikuwa kitazamana kabisa na kioo cha mlango wa nyuma wa hiyo gari. Mtu aliyekuwa ndani ya gari hilo aliweka koo lake vizuri kwa kukoa kidogo kisha kaanza. Ni muda sana hujaonana la kuongea. Majukumu yote mpaka sasa hivi umefikia wapi? Ni sauti nzito mno ambayo ilikuwa ikipenya kwenye kioo kilichokuwa kimefunguliwa sehemu ndogo sana juu ya gari hilo kuelekea nje. Mambo yamekuwa tofauti sana.
Na tofauti na mimi nilivyokuwa ninachukulia. Ni swala ambalo nilijua kwamba nitalimaliza kwa muda mfupi mno, lakini limekuwa linazidi kuwa na hatari zaidi kila muda unavyokuwa unazidi kwenda. Inaonekana kabisa amerudi tofauti sana na alivyokuwa ameondoka mara ya kwanza. Kwa sasa ni mtu hatari kupita kiasi. Sauti yenye utii mkubwa ilitoka kwenye kichwa cha waziri mkuu ambaye usingeamini kabisa kwamba ndiye huyu ambaye alikuwa na mamlaka makubwa mno mbele ya kijana wake. Alijibu kistaarabu mno. Unapata wapi wewe ujasiri wa kuweza kunijibu kitu cha kipumbavu sana namna hiyo na huku ukiwa umekaa kwa starehe kabisa? Unajua nimetumia pesa kiasi gani kukuweka hapo ulipo na kukufanya kuwa ni mtu mkubwa sana ndani ya nchi na kila mtu akakuheshimu? Sauti kali kutoka ndani ya gari ilimfokea waziri mkuu kwa hasira sana. Nisamehe sana mkuu, hili halitoweza kujirudia tena, nitahakikisha kwamba nalisimamia mwenyewe tu kwa mikono yangu. Waziri mkuu aliongea kwa wasiwasi huku akiwa anapiga magoti kama heshima ya kuomba msamaha kwa mtu huyo. Usinilazimishe kurudisha kwenye maisha yako ya udalali wa nyumba pale Manzese, mpuzi wewe. Nimekufanya kuwa waziri nikijua kabisa kwamba utakuwa ni mtu mwenye akili. Si bora hizo pesa zangu mimi ningezipeleka hata kwa watoto yatima kule na wazee, nikapunguza baadhi ya dhambi zangu. Unanipa hata mashaka ya kuweza kukufanya kuwa rais wa nchi kama mambo madogo tu kama haya yanakuwa na kushinda kuweza kuyatatua namna hii. Aliongea kwa hasira sana mtu huyo ndani ya gari huku akivuta funda moja la sigara na kutoa moshi mwingi sana kwenye sehemu ndogo ya kioo kilichokuwa kipo wazi. Nitalisimamia hili kwa mkono wangu mzee. Aliongea kwa ujasiri baada ya kuona mtu huyo amempunguza machungu. Miaka mitatu na zaidi imepita nikiwa nahangaika na pesa za huyo mtu. Yeye ni nani hasa huyo mtoto? Nimeoa wazazi wake na umelitekeleza hilo mwenyewe. Kivipi mtoto mdogo akusumbue? Tumia akili unapokuwa unashindana na watu wenye akili kama wewe au hata kama kukuzidi. Ujinga wa kutumia makomando na unawapeleka kwenye hizo kazi wakiwa na nguo za jeshi ni moja kati ya ujinga mkubwa sana kama ulichokifanya Kimara kule miezi kadhaa iliyopita. Lazima alijua kabisa muhusika ni mtu wa serikali. Huo ujinga usijirudie tena. Alivuta funda jingine baada ya kutoa maelekezo mengine kwa mtu huyo. Nimekuelewa mkuu, na unisamee sana kwa hilo, nitakuwa niko makini. Lakini kuna kitu ambacho kinanishangaza, nahisi kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya rais na huyu bwana mdogo, kwani hata mienendo ya rais pia imebadilika sana. Waziri mkuu alinyanyuka na kukaa kwenye kiti baada ya maelezo hayo. Alijua wazi kabisa ameshasamehewa. Kuna uzembe mkubwa sana ambao umeweza kufanyika na ndio sababu haya yote yamefika huku. Sasa hivi usifanye kitu bila amri yako, kwani rais anamtumia huyu bwana mdogo kuweza kujilinda baada ya kuona kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuwa upande wake tena. Huyu bwana mdogo alipelekwa kwenye gereza moja la siri sana huko Pemba na mheshimiwa rais mwenyewe, na haikujulikana alikuwa ameenda kufanya nini, lakini cha ajabu sasa hivi yupo mtaani. Ni muda wa kufanya kile ambacho kinachotakikana kwa sasa. Kuna mambo mawili ya muhimu sana. Cha kwanza ni kumpa ile kesi ya mauaji ambayo ilikuwa imempeleka gerezani, kwani wananchi wengi wanajua bado yupo ndani. Hapa rais atapoteza tumaini kabisa, kwani huyu akipewa kesi na kujulikana kama ametoroka gerezani atatafutwa sana na jeshi na atakamatwa. Ndio muda sahihi wa kuweza kumuua. Kwa hiyo hesabu zitaenda kama zilivyokuwa zimewekwa. Cha pili ni kumuua kabisa mheshimiwa rais. Alikatisha kicheko mtu huyo baada ya kutamka kauli ya kumuua rais wa nchi kwa msisitizo sana. Kumuua rais tena? Waziri mkuu akauliza akiwa ametoa macho, lakini alishtuka anapigwa kibao kikali sana na mwanaume mmoja ambaye hakuelewa hata alikuwa ametokea wapi. Ilikuwa ni kosa kubwa sana kuuliza swali kwa mtu huyo ikiwa na yeye amekuuliza. Chunga mdomo wako unapokuwa unaongea na bosi, wakati mwingine utakufa. Ni sauti ya mamlaka kutoka kwa mwanaume huyo ambaye alikuwa amesimama nyuma ya waziri mkuu, na muda wote hakujua kama nyuma yake kulikuwa kuna mtu. Alikuwa mnyonge. Usingezani huyo ndo waziri mkuu wa nchi mwenye sauti kubwa kwa wananchi. Kilusha karatasi kidogo kutoka ndani ya dirisha la mtu huyo ambaye alikuwa haonekaniki kabisa, uso wake kikiwa na namba ya nyumba nambari 902 Kigamboni. Hiyo ni nyumba anayoishi huyo bwana mdogo. Sitaki kabisa uzembe wowote ule ufanyike tena, la sivyo unatakiwa urudi mtaani kwako ukanena na mishe zako za udalali kama zamani, na hakikisha kwamba unarudisha kila kitu, vinginevyo binti yako namuua. Hiyo ni nafasi ya mwisho kabisa nakupa. Ukiichezea nitatafuta mtu mwingine wa kuweza kumweka hapo ulipo.
Baada ya kauli hiyo kutoka ndani ya gari, mwanaume ambaye alikuwa amesimama nyuma ya waziri mkuu akiwa na kitambaa usoni aliingia ndani ya gari hilo na kuliondoa kwa kasi mno, huku waziri mkuu akisoma karatasi hiyo vizuri na kugeukia upande wa bahari akajaribu kukumbuka maisha yake ndani ya miaka 9 iliyopita. Mama Ashura, na kuona unazidi kunaona tu aisee, unatutoa roho marijali bwana sisi wewe mwanamke. Usije kabisa ukatutafutia kesi kwa Baba Ashura, sio kwa kufungasha huko nyuma aisee, kama beba mtoto. Nipewe mimi Chris mimi jamani. Ni maneno ya kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Chris ndani ya mitaa Manzese alikokuwa anafanyia kazi yake ya udalali kuwatafutia wateja nyumba mbalimbali. Siku hiyo alikuwa amempata binti mmoja ambaye alikuwa na uhitaji wa chumba, akampeleka kwa mama mmoja hivi alikuwa anajulikana kama Mashura. Alikuwa akijisifika sana kwa uzuri wake na umbo zuri ambalo alikuwa linasindikizwa na ugonjwa wa vijana wengi wa kileo na hata watu wenye pesa zao mjini. Mzigo. Alifungasha mno mwanamke huyo naambiwa. Hapo kulikuwa na chumba cha kupanga na alikuwa ni mchangamfu mno Chris pale mtaani, hivyo wengi walimzoea na kumpenda sana. Alikuwa akiongea maneno yake huku akiwa anajilamba midomo kwa tamaa, na mama huyo alikuwa akijitingisha makusudi kabisa ili kumkomoa Chris. Ilimfanya ajute sana kutokuwa na pesa hapa duniani. Baba we, mzigo huu unafikiri kwamba ni wabule mjini hapa? Tafuta pesa uje ujumlike zako, nataka mdogo wake na Ashura mie, sio mwanaume unaongea kama chiliku mfukoni unatia tu huruma. Sikupi mie mtoto wa bibi mwenda mzalamo haswa. Ni kauli za majigambo kutoka kwa mama Ashura yaliyomfanya Chris atabasamu sana, huku yule mdada aliyekuwa anahitaji chumba akiwa amevunjika mbavu kwa vituko vya watu mpaka akakaa chini na kutafuta usiku wa mwanamke unagubu kama mzee Yusufu. Nipe chumba hapo nimuoneshe mteja mimi nipate pesa ya kutoka na wewe usiku bana. Chris alijibu kwa majivuno kana kwamba alikuwa na pesa za kutosha. Unikome wewe mtoto. Mzee babako. Mtoto mbichi kabisa mimi unaanza kunizesha bule. Mama Ashura alijibu akibinua mdomo wake huku akiwa anatingisha shepu lake zuri kabisa ambalo alikuwa limebarikiwa wakati huo. Alikuwa anampatia Chris funguo, kitu kilichomfanya Chris acheke sana. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao walikuwa wanatania naye sana. Basi yule mwanamke aliweza kukilizia chumba, hatimaye akafanya malipo. Ikibaki kwake tu muda atakuwa amua kuhamia mwenyewe. Chris baada ya kupata ujira wake mdogo ambao kwake aliona kwamba unamtosheleza, alikuwa akirudi kijiweni kwake akiwa anapiga mluzi kwa sauti kubwa sana kuonesha kwamba siku hiyo alikuwa na furaha kwa kupata kitu chochote kile kwenye kazi yake hiyo iliyokuwa inamweka mjini, hivyo aliheshimu sana. Akiwa anaendelea kutembea, gari ya bei ghali sana ilipaki mbele yake, wakatoka wanaume wawili wenye suti nyeusi za gharama sana. Aliona hapa usalama haupo, ikambidi aanze kukimbia, lakini hakufika mahali akapigwa mtama mkali sana na kupigwa ngumi nzito shingoni, akazima hapo hapo. Alishtuka kutoka kwenye usingizi mzito nusu saa baadaye. Niko wapi hapa? Nifungulie, nifungulie. Chris alikuwa anagonga mlango kwa hasira sana baada ya kuamka na kujikuta yupo kwenye chumba kimoja kikubwa sana chenye kila kitu ndani, ikiwa ni muda mchache tu tangu ashikwe na watu hao wakati akiwa anatoka kwa Mama Ashura. Alijua kwamba ametekwa, lakini alikuwa akishangaa sana. Hakufungwa mahali popote pale, hiyo ikampunguzia wasiwasi kidogo. Akiwa anaendelea kugonga mlango, alifunguliwa kwa nguvu, waliingia wanaume wawili. Haikuwa shida kuweza kuwakumbuka kwamba ndio wale wale ambao walikuwa wamemchukua kule Manzese. Baada ya hapo alifuatia mwanaume mmoja ambaye umri wake ulikuwa umesonga kidogo, japokuwa alikuwa na muonekano wa kijana wa ujana ujana hivi, akiwa amevaa suti yake ya blue na kiko mdomoni. Wewe ninyi ni akina nani? Chris aliuliza kwa uoga kwa aina ya sura alizokuwa ameziona mbele yake, zilikuwa zipo serious sana. Christopher Hamza ndo jina lako, si ndio? Uliwapoteza wazazi wako ukiwa bado kijana mdogo sana. Hivyo umeishi maisha magumu sana mpaka kujiingiza kwenye udalali ili kuweza kujikwamua kwenye maisha yako ambayo kila siku unaishia kutukanwa tu na kudhalilishwa na watu kiasi kwamba hata yule mtoto wako ambaye ulimpata kwa miongoni mwa wanawake wanaojiuza na akakuachia ule mzigo peke yako, unashindwa kumpeleka hata elimu iliyo bora. Sasa nataka niabadilishe maisha yako yote. Sauti ya mungurumo wa mtu huyo alisikika kwa mara ya kwanza. Chris alishtuka sana. Hakuwahi kabisa kumjua mtu huyo wala kumuona mahali popote pale kwenye maisha yake, lakini yeye alikuwa anamjua sana kupita kiasi.
Ni mtoto wake wa kike aliyekuwa amezaa miongoni mwa mmoja kati ya wanawake wanaojiuza hapa mjini. Hakuwa anataka kabisa ajulikane kabisa kwa mtu, kwani ingemletea sifa mbaya zaidi kwenye utafutaji wake, hasa ukizingatia mazingira ya upatikanaji wa huyo mtoto. Kuona kuna watu wanajua siri hiyo ilimtisha sana. Kwa hiyo umekuwa ukinifuatilia sana maisha yangu, wewe nani hasa? Alikuwa ni mtoto wa mtaani, hivyo kujiamini kwake ilikuwa ni kawaida, japokuwa alikuwa na wasiwasi. Alijua kabisa watu muda wote wanaweza kumuua. Sio kazi yako sana kuyajua hayo. Kwa muda niliokufuatilia nimeona kabisa ni kijana ambaye unayenifaa sana kwenye majukumu yangu. Kwa sasa hivi nataka nikufanye uwe waziri mkuu wa nchi hii. Rais mpya anavyokuwa anaingia madarakani mwakani, na baada ya miaka 11 ijayo nahitaji uwe rais wa nchi. Ukiwa waziri mkuu ndipo nitakapokupatia majukumu ya kuweza kuyafanya na kukupa sababu kwa nini nimekuweka hapo. Wewe mzee umeelewa, sio bure wewe. Yaani mimi dalali niwe waziri? Hakumaliza kuongea alipigwa na ngumi kali sana ya mbavu kutoka kwa mmoja kati ya walinzi wa mtu huyo. Aliugua maumivu makali mno. Sikiliza bwana mdogo, sijapo kupoteza muda wala kukubembeleza. Ni lazima iwe hivyo, vinginevyo nakuwa kwa mkono wangu. Kwa muda niliokufuatilia nimegundua kabisa wewe ni kijana mjanja mjanja sana. Hivyo unanifaa kabisa kwenye hizi kazi. Hakuna kisichowezekana mbele ya pesa. Unaweza kumnunua hata binadamu unayemtaka wewe. Kwamba unaingiaje kwenye hiyo nafasi niachie mimi. Na kuanzia leo mtoto wako anapelekwa shule kubwa na wewe unahama kule Uswahilini. Ila zingatia kitu cha muhimu, hakikisha kwamba hakuna mtu anayekuja kujua kwamba wewe umezaa na mwanamke anayejiuza. Na ikiwezekana huyo mtoto ukiwa naye iwe ni inakuwa ni siri sana, watu wasiwaone sana pamoja, kwani mama yake anaweza kujitokeza hadharani na kuharibu kila kitu. Na siku ikija kutokea akakutambua ukiwa waziri mkuu, mwambie kabisa huyo mtoto alishakufa. Alimaliza maelezo mtu huyo akiwa haonyeshi hata dalili ya kubembeleza mtu. Ni kwamba ilikuwa ni lazima Chris afuate alichokuwa anaambiwa. Kwa kuogopa kuuawa alikubali, japo hakuwa na imani kabisa kwamba mtu kama yeye anaweza kuwa ni waziri mkuu wa nchi. Alihisi pengine yupo ndotoni, ila ulikuwa ni uhalisia. Hivyo alisubiri sana kuweza kuona maajabu hayo yatokee hapa duniani ingali akiwa hai kabisa. Alitoka kwenye kumbukumbu nzito Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi ya Tanzania akiwaza namna alivyofanikiwa kuingia kwenye siasa, na ule ndio ulikuwa ni mwanzo wake wa kuweza kuishika hiyo nafasi. Hivyo alikuwa akimtii na kumheshimu sana mtu huyo aliyemweka mahali hapo, kwani alijua kabisa akiamua hata leo anaweza kumtoa, na hakuwa tayari kabisa kuyarudia yale maisha yake ya kuwa dalali kule Manzese, ambako aliwashangaza wengi sana baada ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu wa nchi ya Tanzania, ambapo wengine walidai kwamba kuwa yeye bali ni mtu ambaye walikuwa wanafanana tu. Hata wale waliokuwa wanaamini kwamba ni yeye walidai kwamba mtu huyo alikuwa ni usalama wa taifa, kwani kilikuwa ni kitu ambacho kisingetokea kabisa dalali kupata nafasi kama hiyo ndani ya nchi. Baada ya kumbukumbu yake hiyo ya muda mrefu kidogo, Christopher Hamza, ambalo ndio jina lake halisia kabisa, waziri mkuu huyu alinyanyuka kwenye kiti chake hicho na kuingia kwenye gari lake, na msafara wake ukatoweka haraka sana mahali pale. Sinza, Dar es Salaam. Gari moja aina ya V8 inasimama pembezoni mwa barabara majira ya jioni, ambapo palikuwa pana mwanaume mmoja ambaye mwili wake haukuwa na wa kinyonge hata kidogo, ulikuwa umejazwa kwa mazoezi, ila alikuwa na nguo za bei ya chini mno kiasi kwamba alionekanika kabisa maisha yake yalikuwa ni magumu kupita kiasi. Alikuwa hapo akiuza mishikaki yake ya nyama ili kujitafutia 200 200 aweze kuyamudu mahitaji madogo madogo kwenye jiji hili ambalo mwenye pesa ndiye mwenyeji na mwenye mamlaka ya sauti sehemu yoyote ile ambayo anakuwa yupo. Kwenye gari lililokuwa liko mbele ya muuza nyama huyo, alimshukuru Mungu sana kwa kumletea mteja wa aina hiyo ambaye alijua wazi kabisa lazima angemwachia pesa za kutosha kulingana na thamani ya gari ambalo alikuwa amekuja nalo hapo. Lakini kwa tofauti sana matarajio yake, ndani ya gari hilo alishuka mwanaume ambaye hakuwahi kabisa kukutana naye kabisa kwenye maisha yake yote, ila alikuwa akimfahamu vizuri sana kuliko hata alivyokuwa akiifahamu na kuitafuta pesa ndani ya jiji hili zuri kwa wenye pesa. Kwenye hilo gari alishuka mwanaume Barwani Mahafizu akiwa amevaa zake track laba nyeupe na shati la mikono mirefu pamoja na kofia kichwani iliyokuwa imemziba sura yake kiasi, ila haikuwa sababu ya mtu huyo kushindwa kabisa kumtambua mwanaume huyo. Alishtuka sana kumuona Barwani maeneo hayo ambaye alimjua vyema kabisa kama anaitwa Rashid Bakari, mzaliwa wa Tanga huyo. Alikosa ujasiri kabisa kwa hofu aliyokuwa nayo, alianza kukimbia kwa spidi ya ajabu sana kiasi kwamba alisahau kabisa kama yeye alikuwa ni mfanyabiashara, na hapo alikuwa anaukimbia mtaji wake wa nyama ambao ungeibiwa na vibaka, hususan vijana ambao hawajui siku yao ingeisha vipi.
wakiwa hawajatia kitu chochote kile mdomoni. Kwa aina ya mbio alizokuwa ametimua hapo, alihitajika mtu mithili ya Bolt, mwanariadha maarufu sana ulimwenguni, ili kuweza kumtia mkononi muuza jamaa huyo. Hicho alichokuwa na kijali kwa muda huo ilikuwa ni kuokoa maisha yake kwanza kutoka kwa hicho kiumbe ambacho kilikuwa kimemtembelea mahali pale. Hakuwahi kabisa kukutana naye kwenye maisha yake tangia anazaliwa, ila alikuwa anamuogopa sana. Barwani tabasamu baada ya jamaa huyo kutoka spidi ya ajabu mahali hapo, wala hata kujihangaisha kumfukuza. Aliingia kwenye gari lake na kutimua vumbi nyingi sana, kisha akatoka kwa kasi ya ajabu. Watu waliokuwa karibu na hayo maeneo walishangaa sana tukio hilo, huku wengine wakiangua kicheko kwa nguvu wakizani labda yule jamaa alikuwa amefumaniwa na mke wa mtu, kama ilivyokuwa kawaida ya vijana wengi wanaopenda sana maisha marahisi mjini. Hivyo alikuwa anamkimbia mwenye mke. Hata hivyo hakuna ambaye alikuwa anaweka juu ya hilo. Ndani ya jumba moja kubwa la kifahari maeneo ya Sinza Mall na kuandika Barwani Mahafizu akiruka ukuta baada ya kuliacha gari lake maeneo mbali kidogo na hapo, huku akiweka basto lake vizuri, kisha akajibanza mahali akiwa anategemea ujio wa mtu muda wote ule. Hesabu zake zilikuwa ni sahihi kabisa kupita kiasi. Kweli baada ya dakika 5 aliingia mtu kwenye geti kubwa la nyumba hiyo, akalifunga kwa haraka akiendelea kuhema kwa nguvu na macho yake hayakutulia kabisa, akawa anaangaza sehemu zote kwa wasiwasi. Huyu ndiye muuza mnyama choma aliyekuwa amemkimbia Barwani kule barabarani. Barwani hakuhangaika naye kwa sababu alikuwa anapajua kwake, hivyo aliona kwake huyu ni kama vile kuku ambaye mchana anakuwa mjanja sana kuzurura hovyo hovyo unapokuwa unahitaji kumkamata, lakini baadaye huwaga anajileta mwenyewe. Roland Michael ndilo jina lako halisi. Unaishi kwa kuaminisha watu kwamba wewe ni mtu mwenye maisha magumu sana, wakati kwa uhalisia wewe ni jasusi mkubwa sana ndani ya usalama wa taifa. Umejitahidi sana kuweza kunikimbia, lakini ni ngumu sana kuweza kunipotea mtu kama mimi kwenye mji ambao nimeuishi kama nyumbani. Ni mdogo mno kwangu mtu kama wewe kuweza kunipotea. Roland alishtuka sana kuisikia hii sauti. Akiwa anaelekea kwenye mlango wa nyumba hiyo, aligeuka haraka na kumwona Barwani akiwa amesimama nyuma yake. Roland alikuwa ni jasusi wa muda mrefu kidogo ndani ya idara ya usalama wa taifa na amedumu kwenye idara hiyo kwa muda mrefu kidogo kuliko hata Barwani, ila alibahatika kuwa na sura ya kitoto, hivyo alikuwa akidanganya umri wake, basi watu walikuwa wanamwamini kiurahisi sana. Umepajuaje hapa au na unahitaji nini kutoka kwangu? Aliuliza kwa kujiamini sana, akiendelea kuangalia huku na huku ili aone kama kuna sehemu ya kutokea kipata upenyo aondoke kwa aina ya mtu ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Alijua kabisa ni ngumu sana kuweza kutoka salama ndani humo. Kujua unapokaa wewe ni kazi ndogo sana. Mimi nilivyorudi kutoka Marekani nilikuwa mkubwa sana kwa nyie wote, hivyo nimewafuatilia kwa umakini kwa muda mrefu sana na wajua vizuri sana. Shida yangu kwako ni kuulize labda kwa nini unanikimbia mimi wakati hatujawahi kabisa hata kukutana, bwana mkubwa? Unanikimbia nini wakati mimi nilikuja kama mteja tu wa kawaida tu kwenye biashara yako? Barwani akauliza huku akiwa anaangaza angaza kuangalia maisha ya kifahari sana aliyokuwa anaishi mtu huyo, huku akiudanganya umma kwamba yeye ana maisha magumu. Waga sifanyi biashara kwa watu ambao unaona kabisa wazi hawaeleweki kwangu. Niambie unataka nini kwangu? Alikaza sauti yake kwa nguvu Roland, ingawa alikuwa na wasiwasi sana. Unajiamini sana bila kujua kama madhara yanayoenda kutokea. Unadhani kwamba utatoka hapa? Una maisha mafupi sana, ila ninaweza kufikiria kuyaacha maisha yako kama utanijibu kwa usahihi sana maswali yangu mawili tu. La kwanza, nini ambacho kilifanyika nyuma ya pazia mpaka mimi nikaaminishwa kwamba mke wangu alikuwa amekufa na mlimpeleka wapi muda wote huo? La pili, ni kweli mke wangu yeye ndiye ambaye alikuwa ametaka mimi niamini kwamba yeye amekufa na akaniacha kwa mapenzi yake mwenyewe? Fikiria kwa makini sana kabla ya kunijibu haya maswali mawili, kisha unipe majibu ambayo ni sahihi sana. Kwani endapo kama maneno yako yakawa ya hovyo, itakuwa ni siku mbaya zaidi kwako kuwahi kuishi hapa duniani. Barwani kwa sauti yake nzito alitoa msisitizo kwa Roland ambaye alikuwa ameweka mikono yake kiunoni kama tahadhari tu. Barwani alikuwa akimkazia tu sana macho jasusi huyo anayeishi kwa siri sana mitaa ya Sinza kama muuza nyama choma aliye na maisha magumu mtaani. Mpuuzi kweli wewe. Yaani umekuja ndani nikiwa nakuona leo unataka kuniamrisha mimi shenzi. Siwezi kabisa kuambia chochote kile. Maneno yake ya dharau yalimkunjisha sura Barwani ambaye alikuwa serious kupita kiasi, lakini mtu huyo alionekana kuleta jeuri kubwa mno ya maneno ambayo yangempeleka pabaya sana. Barwani alikanyaga na mguu wa kulia chini kwa hasira na kukimbia kwa kasi kumfuata Roland. Hata hivyo, jasusi huyo naye hakuwa mnyonge kabisa kwenye tasnia ya mapigano. Alichomoa visu viwili kwenye kiuno chake ambacho alikuwa amekishikilia kwa muda kidogo, akarusha kwa nguvu, ambapo kimoja kilimbalaza begani Barwani, lakini alikuwa ameshafika mahali hapo.
Zilirushwa ngumi tatu mfululizo, Roland alizipangua lakini akarudi nyuma kwa maumivu kuonyesha kwamba ngumi hizo zilimwingia kisawasawa kwenye mikono yake. Naye alikuja kwa kasi sana akachomoa kisu kilichokuwa kimesalia kiunoni mwake, alizunguka nacho mara tatu kisha akazunguka na round kick moja kali sana, ila bahati mbaya sana ilidakwa na Barwani. Mwanaume huyo alinyosha mkono wake ili avunje mguu huo wa Roland, akajivilingisha na kumpatia Barwani teke la usoni, akaachiwa na kupona kwenye dhahama la kuvunjwa mguu wake. Barwani alitabasamu kuona mwanaume huyo hakuwa mnyonge kama alivyokuwa anamdhania. Alitoa kofia yake kichwani na kuitupa, kisha akazipanga ngumi zake hizo mbili. Alimtisha Roland ambaye alikuwa akijua kwamba Barwani anakuja, lakini alizubaishwa tu. Wakati anataka kutulia, akijua kwamba amekwepa ngumi, alipigwa na teke moja kali sana la tumbo. Wakati akiwa anataka kuinama kusikilizia maumivu, akapigwa mtama kama mtu alikuwa anakaba mpira. Mguu mmoja haukuwa na balance kabisa, hivyo alidondoka chini kwa maumivu makali sana. Baron akamfuata pale pale chini, bali alimpa ishara aweze kusimama ili waendelee. Alipenda sana kuona mtu huyo yupo vyema, anaweza kucheza naye mchezo huo. Roland alinyanyuka kwa sarakasi ya mzunguko akasimama wima, lakini alishaona hapo kitakachokuja kumuokoa ni mbio pekee. Hawezi kabisa kupigana na mtu huyo. Labda kama wangelikuwa wako sita watu wenye uwezo kama wake, ndio wangeweza kusimama na Baron kwenye mzani mmoja. Alirusha kisu chake huku akiwa anakuja kwa kasi ajabu. Baron hata kuhangaika kabisa na kisu ambacho kilienda kumchoma kifuani. Wakati Roland alikuwa amefika na kurusha teke, kilifanyika kitu cha haraka ambacho kilihitaji mtu mwenye kasi kubwa sana kuweza kupambana nacho. Baron aliudaka ule mguu na kuzunguka hewani, kisha akamchomoa kisu hicho kilichomchoma kifuani na kukipitisha zaidi ya mara sita kwa spidi kali sana kwenye mguu wa Roland, kisha akamwachia mtu huyo akiwa hana hata wasiwasi. Hata pale kifuani kwake damu ilikuwa inamtoka kwa mbali sana, kana kwamba ni kisindano kidogo tu kilikuwa kimemgusa. Mwili wake ulikuwa umekomaa sana kiasi kwamba kitu kupenya kwenye mwili wake ilikuwa inahitaji kuingizwa kwa nguvu kubwa mno. Kwa hiyo kisu kwake hakikuwa na madhara yoyote yale. Baada ya sekunde za kuhesabu 10, mguu ukawa umekufa ganzi. Roland alipata maumivu makali yaliyokuwa yamemfanya apige makelele mengi sana. Baada ya ganzi ya muda mfupi ya mwili kuisha, mguu ulikuwa hautamaniki kwa jinsi ulivyokuwa umekatwa, damu nyingi sana zilikuwa zinatoka kwenye mguu huo. Nadhani sasa ni muda mwafaka kabisa wa kuweza kuongea kwa utulivu. Barwani aliinama mahali alipokuwa amekaa Roland akiwa ameushika mguu wake akilia kwa maumivu makali sana. Na alijuta kabisa kuweza kukutana na binadamu wa aina hii kwenye maisha yake. Niache! Ah! Ilikuwa ni sauti kali kutoka kwa Roland baada ya kuvunjwa mguu huo huo ambao ulikuwa una maumivu makali mno. Kitendo hicho kilifanyika na Barwani baada ya kumwinamia Roland waongee vizuri, lakini bado akawa kimya tu. Muda huo Barwani alikuwa akiendelea kukichokonoa kidonda kibichi kabisa kwenye mguu huo ambao ulikuwa umevunjika na kisu. Nasema naomba niache tafadhali. Roland alikuwa ni jasusi mgumu na jeuri sana, lakini hakuwa na uwezo wa kuweza kuyavumilia maumivu ya namna hiyo kutoka kwa mtu katili sana kama huyo aliyekuwa mbele yake. Okay, nakusikiliza. Barwani akiunguruma akatoa kisu hicho kwenye kidonda kutoka mguuni kwa Roland. Ni kweli yule mwanamke hakufa kama ulivyokuwa umeaminishwa wewe. Siku ile unaambiwa kwamba amekufa, kabla ya kuambiwa zilikuwa zimetengenezwa sura mbili bandia ya kwako pamoja na Eunice. Mkuu alienda Mbeya alikokuwa anasoma Eunice kabla hajaja kwako. Eunice aliambiwa kwamba wewe ulikuwa umekufa ukiwa unampambania yeye ili awe salama. Nakumbuka alilia sana yule mwanamke na anaonekanika kwamba alikuwa akikupenda kuliko chochote kile. Basi aliweza kufikishwa Dar es Salaam na kupelekwa Muhimbili ambapo aliletewa maiti yenye sura yako, hivyo moja kwa moja aliamini kwamba kweli wewe umekufa. Alitaka kwenda kuzika mwenyewe, lakini mkuu alimwambia taratibu za jeshi haziwezi kabisa kuruhusu. Hivyo kama omba ishi karibu na eneo ambalo litakuwa lipo kaburi lako, ili aweze kukuenzi kwa mapenzi yako. Lakini mkuu alimwambia kwamba kama ilikitokea kaendelea kuonekanika, basi familia yake ingeliuawa na watu ambao wanaokutafuta wewe. Hivyo akakubali kwenda India pamoja na mimi, ambako ndiko ilikuwa imepangwa aende akasome huko. Wewe ukiwa huko unaamini kwamba tayari alikuwa ameshakufa. Huo ndio kwa mwanzo wake wa maisha bila wewe, na wakati yeye amepanda ndege tayari jioni majira ya usiku, ndio muda ambao mkuu alikuja kukupa taarifa za kifo cha mke wako, akiamini kwamba hautaweza kabisa kumpata kamwe. Ndipo alipoleta Muhimbili ukiambiwa kwamba unaipokea maiti ya mkeo na hukuruhusiwa kabisa kwenda msibani. Ukweli ule hakuwa mkeo, ulikuwa ni mwili wa mtu mwingine kabisa ambaye alikuwa amevishwa sura ya mkeo. Roland alielezea akiwa anatoa machozi kimya kimya kwa maumivu ambayo alikuwa anayapata hapo. What?
Yaani mke wangu aliaminisha mimi nimekufa? Alishtuka sana Barwani. Mwanaume alitoa machozi akiwa amelegea na kukaa chini. Hakuwahi kabisa kuwaza kabisa kama mwanamke huyo alidanganywa kama mumewe amekufa na yeye akadanganywa kwamba mkewe amekufa. Alipiga ngumi kwa hasira sana chini na kupasua eneo hilo kwa uzito wa ngumi yake. How this happened and why? Akamaanisha jambo litokeaje na kwa nini? Akauliza kwa hasira sana akiwa ananyanyuka na kumwekea kisu Roland shingoni. Mimi sihusiki kwa lolote lile. Ilikuwa ni maamuzi ya mkuu akidai kwamba kama ungelikuwa na yule mwanamke ungelikuwa ni dhaifu sana na huenda ungeharibu kazi, na ndio sababu aliwatenganisha hivyo. Eunice ambaye kwa India aliishi kama Esther na hapa Tanzania kama Mary, niliishi naye kule India nikiwa na mpatia ulinzi, na ilifika muda nilikuja kuwa mfariji wake mkuu, tukaishi kama mme na mke. Roland kabla hajamaliza sentensi yake vizuri, mguu ambao ulikuwa umebakia ukiwa salama ulivunjwa na kukatwa na kisu mpaka akautoa kabisa bila huruma kwa hasira kali za Barwani. We mbwa, ulithubutu vipi kugusa mwili wa mke wangu wa ndoa? How dare you? Sauti ilimtisha Roland ambaye alikuwa mpaka amechoka akiendelea kutoa machozi kimya kimya, akishuhudia mguu wake ukiwa unatupwa mbali sana kama mzoga. Sikuwa na namna na haikuwa kwa ubaya, nilikuwa niko pale kuhakikisha usalama wake tu pamoja na usalama wake. Alijibu kwa gugumizi kikali sana, maumivu yalikuwa yameuzidi mwili wake. Hapa Tanzania aliishije baada ya kurudi, ni watu wangapi mmekuwa mkiwafanyia hivi? Aliuliza kwa nguvu huku akiwa anaendelea kumkazia macho Roland kwa hasira kali sana. Sijawahi kabisa kushuhudia kwa mtu mwingine zaidi yako wewe, kwani mkuu alidai wewe ni muhimu sana kwa taifa, na kwa sababu alikuwa amesomea mambo ya teknolojia ya taarifa. Alipomaliza tukarudi Tanzania na mkuu akamwajiri kama sekretari wake ndani ya Ikulu. Mimi kazi yangu ikawa imeishia pale, sijawahi kabisa kupewa taarifa zake tena. Alikuwa ameshakata tamaa Roland, japo alikuwa anamuomba sana Mungu mtu huyo aweze kubeba uhai wake. Na yule bwana mdogo amempataje mpaka 20 ndani kwake? Aliuliza huku akiwa akikishika vizuri kisu chake mkononi. Sijui. Roland hakumaliza vyema sentence yake, alizamishwa kisu kwenye shingo yake maeneo ya kolomeo na Barwani, kisha akakichokonoa kama vile anafungua nati za simu. Roland akajitingisha kwa maumivu akihitaji huruma ya huyo kiumbe, lakini ilikuwa ni swala ambalo lisingewezekana kabisa yeye kuweza kuachwa hai. Dakika mbili tu zilitosha kuweza kumnyamazisha jasusi huyo na komando wa zamani sana ndani ya idara ya ujasusi ya usalama wa taifa. Barwani alitabasamu kwa uchungu baada ya kugundua kwamba pembeni mwa nyumba hiyo kulikuwa kuna kamera za usalama za siri sana. Haikumpa kazi ngumu kuweza kulitambua hilo. Alimkokota Roland akiwa amekufa karibu na hiyo kamera, akijua wazi kabisa kwamba inarekodi kila kitu. Alikishika kichwa cha Roland vizuri na kukikata mpaka kikatoka kabisa, kikajitenga na kiwiliwili, huku macho yake akiwa hapo kwenye kamera. Alivyomaliza akaangalia kamera na akatamka, sawa, mwamba aliongea kitu gani mahali hapa? Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tutakuwa na majibu. Mimi ni director Owen Mtunzi, akiwa ni Fabian Babuya. Simulizi Mix na ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho. Kama unatumia iPhone ndio kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 kujua nini hasa kiliendelea. Tukutane huko. Siao.